Usipoitwa BASATA bado hujawa msanii.
Nimeona Oscar Oscar aliitwa BASATA.
BASATA jana mapema, unajua ngoma imetoka tu, sijui ana gundu, I don't know.
Sasa kwa nini alitufunga kamba Oscar Oscar jamani?
Gundu.
Unajua wasanii wengi wa hip hop ni kama hawajampa
Mm.
Blessing.
ile blessing. Kwa hiyo inaanzia hapo. Lakini Baba Levo ambaye unajua Oscar Oscar na Baba Levo ni wana sana nje ya kazi, lakini ni wana ambao yani hata tukienda kwenye ma festival huko wanakuaga pamoja, wana enjoy pamoja, wana outing
Mm. Mm.
Of course.
zao pamoja. Lakini Baba Levo alimkataa jana hapa kwenye The Switch,
Of course.
Yeah.
Jamani.
na yeye pia akaenda mbali zaidi, akawa anataka yani BASATA pia waingilie kati.
Afungiwe.
Sasa wakati huo yeye Oscar Oscar akiendelea kutamba na comment za Instagram, kwa sababu wapo ambao wanashangilia, ikatoka chapisho anaitwa BASATA.
BASATA.
Na unajua ile iliyo mimi mwanzoni nilichukulia tu anatupanga kwa sababu kabla wakati anaingia kwenye kipindi tulikutana naye chini pale, kwa kuna vitu alikuwa anatuambia, kwa
Mm.
Mimi ndo nikashangaa.
Ndo hicho. Ndo hicho mimi nimeuliza kwamba kwa Oscar jana alitufunga kamba kwamba wao unaona kila kitu yani
I was like hii kawaida tu, si ndio hapo? Ehe, kathibitisha yani. Sasa nikataka niangalie hii ni kweli au vipi.
Oscar naye.
Kuangalia ile account ni official account ya BASATA, nikaona hapana, acha niifungue, wameposti kweli.
BASATA
Kwenda kwenye account ile official ya BASATA, kweli wameposti. Ah, mimi nikajua bana, inawezekana sio deal wala nini. Lakini leo asubuhi kaenda pale, tumeona waandishi wa habari online kama kawaida yao, wazee wa habari wamempokea pale.
Ne.
So I think Oscar Oscar kwa ambacho yani kinaendelea sasa hivi especially kwenye mitandao ya kijamii na swala lake la kuingia kwenye muziki wa hip hop, nadhani hizi mbilinge mbilinge ambazo kakutana nazo hapa, kwanza comment za mashabiki, comment mbaya kwa baadhi ya wadau na hicho kinachoendelea
kwenye news. Mm.
Wasanii wa hip hop.
wasanii wenzake,
Mhm.
Yule nani kasema anaimba vibaya zaidi.
nadhani kuna kitu atakuwa akajifunza,
Tusubiri tuone.
Tusubiri tuone vile itakavyokuwa.
kuna kitu atakuwa akajifunza.
The Switch.